Viongozi mbalimbali wa dunia wamejitokeza kumpongeza Donald Trump kwa ushindi wake dhidi ya mgombea wa Democratic na makamu wa rais Kamala Harris. Angela Mdungu amekusanya salamu za pongezi kutoka kwa viongozi hao na hii hapa ni taarifa yake.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kupitia ukurasa wake wa X amempongeza Trump kwa ushindi wake aliyouita wa kihistoria. Amesema kurejea kwake katika ikulu ya White House ni mwanzo mpya kwa ushirikiano mkubwa kati ya Israel na Marekani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema ataendelea kushirikiana na nchi hiyo kwa manufaa ya raia wa nchi hizo mbili. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema ana matumaini ya kufanya kazi na Trump katika miaka ijayo. Ameongeza kuwa kama washirika wa karibu, nchi yake na Marekani zinasimama bega kwa bega katika kulinda maadili ya pamoja ya uhuru, demokrasia na biashara. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amempongeza Trump na kuweka wazi kuwa yuko tayari kufanya kazi pamoja kama ilivyokuwa katika miaka 4 ya utawala wake. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte ametoa pia pongezi kwa Trump kwa kushinda uchaguzi huo. Amesema uongozi wa Trump utakuwa muhimu katika kuimarisha jumuiya hiyo. Baada ya Trump kujitangaza mshindi mapema leo, rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel amesema Umoja wa Ulaya na Marekani zina ushirikiano wa muda mrefu na uhusiano wa karibu wa kihistoria. Naye rais wa halmashauri ya umoja huo Ursula von der Leyen ameeleza kuwa anatazamia kufanya kazi pamoja na Trump kwa mara nyingine ili kuendeleza ajenda muhimu ya kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa nchi yake inaendelea kutegemea ushirikiano wa Marekani na amempongeza Trump kwa ushindi wake mkubwa. Kwingineko, ikulu ya Kremlin imesema Rais Vladimir Putin hana mpango wa kumpongeza Trump, huku ikiongeza kuwa Moscow haijaingilia uchaguzi wa Marekani. Naye waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ameutaja ushindi wa Trump kuwa mkubwa zaidi katika historia ya siasa za Marekani na kuwa unahitajika sana duniani. Wengine waliotoa pongezi kwa Donald Trump ni pamoja na waziri mkuu wa India Narendra Modi, Giorgia Meloni wa Italia, naibu wake Matteo Salvini, kansela wa Austria Karl Nehammer na Geert Wilders wa Uholanzi.
Asante sana Angela Mdungu kwa ripoti hiyo.